Hawa wenye viti wa matawi klabu ya Yanga, of course ni mashabiki wa klabu hiyo na wanachama, okay, yes, wenye timu.
Sio mashabiki, wanachama. Ndo wenye timu.
Hawa wazee wa klabu ya Yanga kuna wakati wanafanya hivi vitu kwa kurelax sana, ni kama kuna go ahead wanaipokea kutoka juu, yani mambo yao wanayoyafanya haijalishi yana athari hapo baadaye, hayana athari, lakini ni kama yana baraka kutoka juu. Mi sitaki kuamini kwa maana yanayofanyika, sababu barua ile taarifa kwa umma hatuwezi kuirejea, lakini no, yani inaonekana ni mtendaji mkuu wa club ni nani?
Kwamba amebarikiwa.
Si ni engineer? Sasa kama bosi wenu wa juu kaisha sema,
Mtendaji mkuu wa klabu hawezi kuwa engineer.
sasa rais wa club, lakini sasa kama ile barua ishatoka CEO, sasa kama barua ishatoka huko, nyinyi bado mnatoka mmeitana vikundi tena mkiwa very comfortable, ni kwamba mna baraka kutoka juu.
Ile si ni rais wa klabu. Andrew Mtine ndo CEO, mtendaji mkuu.
Hawa nani anawapa kiburi ama ni ndio katiba yao inawaruhusu kuwa uhuru zaidi?
Na nikwambie wazee baada ya hii kauli ya leo hawajaishia hapo.
Ndio. Ndio.
Wanaenda kuita mkutano
Ndio.
wa klabu.
Tena
Wewe tulia, utasikia. Bado series ni nyingi.
unajua, ndio maana nakwambia hii issue ya Yanga kama ni episode kama ni series, sijui tupo episode ya ngapi? Yaani maana yake kila Yanga wakilala wakiamka wanakuja na mambo mapya.
Unajua?